Yanga kesho wataanza safari ya kuwania pointi 3 dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Manungu Complex. Ikumbukwe tu watani zao wa jadi Simba walikwenda pale na kuambulia suluhu ya kutopata ushindi na kupoteza alama 2, ikiwa ni vuta ni kuvuta kuelekea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ambapo kwa sasa anaongoza Yanga. Kuelekea mchezo huu tumepata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa Yanga Haji Manara ambaye alikuwa katika mazoezi ya mwisho ya Yanga leo katika viwanja vya Highland pale Morogoro mjini, lakini kubwa tumeuliza anazungumziaje vijembe vya rafiki yake Oscar Oscar ambavyo anawatania Yanga kwamba anasema Jimson Mwanuke yuko Uturuki na Simba wakati Mayele yuko Manungu Turiani, maisha yako fair. Anazungumziaje kijembe hichi?
Mtibwa ni timu nzuri na haiwezi kuwa mechi nyepesi kama tu ambavyo tungetamani. Mtibwa kikosi chao kiko bora sana na wanacheza nyumbani, wana experience, wanaijua ligi kuu na wanajua mechi ya kesho. Kwa wachezaji wao vile vile wanaona ndio sehemu ya kujiuza, lakini sisi tunalo lengo la ubingwa na tumejipanga kupata points 3 kesho insha Allah biidhnillah.
Ukiangalia hali ya hewa Bugatti, unahisi mambo hali ya hewa haiwezi kwenda kuwasumbua?
So far mimi naona hali ya hewa ya Morogoro sawa, kama hivi jioni kidogo kuna kibaridi baridi cha umbali, lakini sio mbaya sana, yani sio kwamba ile baridi bado sio miezi yake. Kwa hiyo hali ya hewa hii kwa wachezaji wetu hawa, na ndio maana tumekuja mapema, haitaleta tabu hata kidogo. Mimi siamini katika swala la kwamba hilo tunaweza ikatupa changamoto. Sisi changamoto yetu kubwa ni tutapata goli muda gani, tutazuia muda gani. Basi sisi tuko hapa kutafuta points 3, tuko hapa kuuza sura au kusema sema maneno mengi.
Okay, mchezo wa raundi ya 15 kwa kuelekea kufunga mzunguko wa kwanza msimu wa 2021-22. Tokea mmeshinda mtawazidi wapinzani wenu kwa alama 8, lakini pia mtakuwa juu ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo huu unaoupa uzito gani?
Yes, ni mechi ya mwisho ya kufunga mzunguko wa kwanza, na kama unavyosema tukishinda inshallah tutakuwa tuko juu kwa points 8 na ndicho tunachokitarajia. Lakini sisi hatuangalii mzunguko ligi na ni marathon, kila siku narudia. Mzunguko wa 15 wa ligi kwa maana ya kumaliza first round haimaanishi ligi imeishia hapa. Kwa hiyo sisi tuna focus na marathon nzima, yani mpaka pale ambapo tutakapokuwa tumegusa kamba itakayotuonyesha sisi washindi. Kwetu sisi kila mechi ni fainali, wachezaji wetu wanapambana sana, wanajituma sana. Unajua Yanga kwa ubora na majina ya wachezaji wake mara nyingi hukamiwa uwanjani, lakini hii ndio nafasi ya timu kubwa. Ukipewa nafasi kucheza kwenye timu kubwa lazima ukamiwe, ukipewa nafasi kucheza Young Africans lazima ukamiwe. Sisi tunachotarajia ni kwamba watupe matokeo kesho, na insha Allah tutawapa matokeo.
Hali na morali kwa wachezaji ikoje kuelekea mchezo?
Very good, very good. Umeona mazoezini hapa, yani umeiona mwenyewe, yani ile spirit ya timu unaiona kwenye mazoezi ya mwisho. Wachezaji wana ari sana, na mimi naamini kwa mipango, maandalizi, uwezo na juhudi za uwanjani, wanaanga kesho tutaendelea kuselebuka ile Yanga tamu.
Haji, sasa mwisho kabisa naona unataniwa sana kwamba nyie mko Turiani, watu wenzenu wapo Uturuki, na ni mtani wako Oscar Oscar anatania hivyo. Pengine hii umeichukuliaje kama moja ya watu ambao wanapenda sana kufurahisha katika soka?
Ndo katika unajua duniani tuko watu aina nyingi. Kuna wengine wameamua kuwa machale, sasa utakatalia watu wafanye uchale tu. Sasa kwani Turiani si ni Tanzania, sehemu ya Tanzania, Uturuki ni sehemu ya dunia. Sasa nani mgeni wa Uturuki? Yanga imeanza kwenda Uturuki miaka gani? Yaani unazungumzia Uturuki? Yaani ni vitu vya ajabu kidogo, lakini ndo raha ya mpira na ndo siasa zetu. Mpira umetamalaki na utani. Mpira wa Yanga na Simba nafasi yake kubwa ni utani, na lazima tuvumilie. Watu lazima unataniwa, unafurahi, na wewe ukimpata mwenzio unatania. Kwa mfano si kesho jioni mjini wote watazima simu na nini baadaye.